Pesa yote umetoa wapi?
Ah, sikukwambia?
Ah, ah.
Ile loan nilikuwa nimeapply ndio imeingia saa hii. Sasa nataka kwenda kununua ile shamba nilikuwa nakwambia.
Oh.
Eh, Wa?
Eh, mambo. Sasa kuna deal nataka tupige.
Deal gani hiyo?
Iko hivi, bwanangu amechukua loan na sioni kama nitasaidika kwa hiyo do.
Eh, sasa hiyo loan mimi inanihusu na nini?
Sasa nataka uende uambie bwanangu nimeapply kazi kwa kampuni yenu na wewe unajuana na huyo mdosi na nataka hongo ndio niajiri hiyo kazi.
Eh, hiyo deal iko sawa. So nitamwambia mdosi anataka kitu kama pesa ngapi?
Ah, wewe fanya hivi, simwambie mita 1.
Mita 1?
Eh.
Haya. Na sasa mimi na wewe tunagawana aje?
Wewe fanya hivi, wewe utachukua 40% na mimi nitachukua 60%.
Okay.
Si iko sawa?
Ah, hiyo iko sawa.
Aya. Aya, karibu.
Oh, asante.
Aya.
Okay.
Babe, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Aha. Eh, sawa, ninasikiza.
Aya.
Naitwa Mr. James, nafanya kazi na SL Company. Bibi yako alikuwa ameapply kazi kwa kampuni yetu na nimeongea na manager, anadai kitu kidogo.
Na mbona hukuniambia?
Babe, nilikuwa naogopa.
Na ni shilingi ngapi hivi tunaongelea tuseme?
Ni 1 million.
Babe, uko sure na hii deal?
Ah, babe, hii ni sure bet. Kitu legit. Ameconnect watu wengi sana. Babe,
Sawa. Hii ni 1 million. Bora bibi yangu aingie kazi.
Ah, iko sawa.
Acha nifikishe mgeni.
Haya, sawa.
Sawa. Nikienda na hii pesa kwa nyumba, bwanangu atajua. Sasa nataka aje nikupatie akaunti yangu uniwekee hiyo do.
Haina shida. Wewe ni SMS ya akaunti yako.
Ni sawa.
Mimi nitakuwekea hiyo.
Haya.
Ah, sawa.
Huyu jamaa, mbona hachukui simu yake na hajanitumia pesa yangu? Hebu nimwangalie kwake.
Madam, huoni hiyo nyumba mtu amehama?
Amehama?
Si posta nimeweka posta ya vacant hapo.
Kai, sasa mimi nitafanya aje?